Linalosema vipengele 7 muhimu katika kufanya kazi au kufanya uinjilisti mjini. Na leo kwa kuwa ni siku ya 5, basi tupo kipengele cha 5. Haleluya. Kwa kuwa ni siku ya 5, basi tuko kipengele cha 5. Na kipengele cha 5 cha siku ya leo kinasema tangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangaza. Kipengele cha kwanza ambacho kilikuwa ni muhimu katika kumwezesha kila kijana kuweza kufanya uinjilisti mijini ni maombi. Na katika maombi tulikumbushwa kumwomba Mungu aweze kutuinua kutoka tulipoanguka. Inawezekana kuna changamoto ambazo tumepitia kama vijana, tumekata tamaa kwa namna yoyote ile, aidha katika imani, lakini aidha katika kufanya kazi ya Mungu. Basi tulidai ahadi ya kuinuliwa kutoka Zaburi 41:10 kwamba Bwana tuinue tena ili tuweze kuendelea kufanya kazi yako kwa uaminifu uliotuitia kwayo. Lakini kipengele cha pili muhimu tulichojifunza ni kuwa na kipaumbele. Kati ya vipaumbele vingi au vichache tulivyo navyo katika maisha yetu, basi kuwepo na kipengele cha Mungu kwanza, kuwepo na kipengele cha utume kwanza. Kila mmoja wetu atakuwa amejitafakari kwa namna yake alivyoweza, kwamba katika vipaumbele vyake, iwe ni kwa siku, iwe ni kwa mwezi, iwe ni kwa mwaka, je, kuna kipengele au kuna kipaumbele kinachohusiana na utume? Ili swala la utume linapokuja katika maisha yako isiwe emergency, iwe ni jambo ambalo lilikuwa katika kipaumbele chako. Lakini kipengele cha tatu muhimu tulijifunza habari ya mipango. Tunapaswa kupanga, na ili mipango ifanikiwe lazima tuwe na maandalizi. Tulikumbushana swala la kujiandaa na kufanya kazi tuliyopanga kwa uaminifu wote ili iweze kufanikiwa. Panga kile ambacho unakwenda kukifanya. Na siku ya jana tulijifunza kipengele namba 4 kinachosema shauku. Kuwa na shauku. Na shauku hii ililenga swala zima la upendo. Namba 1, upendo kwa Mungu. Namba 2, upendo kwa mwanadamu. Formula hii tumekumbushwa kwamba usitangulie kumpenda mwanadamu kisha Mungu, huwezi kutoboa. Mungu kwanza, alafu Mungu atakuwezesha kumpenda mwanadamu katika mapungufu yake, katika madhaifu yake, hata kama ni mkorofi wakati mwingine anaweza akashindwa kuvumiliana naye, lakini kwa kuwa umempenda Mungu kwanza, Mungu atakusaidia kumpenda na mwanadamu mwingine. Hiyo inatusaidia hata katika kupeleka Injili, tusiangalie status kwamba nimpelekee nani nisimpelekee nani. Kwa kuwa tayari Mungu yuko ndani yako, atakusukuma na atakuongoza kumfikishia awaye yote habari njema ziletazo wokovu. Na kipengele cha leo cha namba 5 kinasema tangaza. Tangaza. Utangaze nini? Saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 7 anasema, kisha nikamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa malaika watatu unatukumbusha wajibu kama Waadventista wa Sabato kurejea kuzitangaza saa za hukumu za Mungu, lakini kuambia watu wamrudie Mungu na kumsujudia Mungu ambaye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Dunia leo tumeingia katika jaribu la kumwacha Mungu kwa njia ambazo tunadhani ni sahihi. Leo wengi tumeziasi amri za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusema tunamwabudu Mungu ambaye ametukomboa.
Na katika fungu hili tutajifunza mambo makuu matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, sifa ya Mungu kama muumbaji. Ndiye anayestahili ibada. Na hii kwa kutokujua au kwa kujua, wengi tumebadilisha amri ya Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba tunaadhimisha siku hii kwa sababu Yesu amefufuka. Yaani tunajiondoa katika nafasi ya uumbaji, tunajileta katika nafasi ya ukombozi. Swali kubwa ni hili, je, ungekombolewaje kama usingaliumbwa? Aha, kumbe Mungu ametukomboa kwa sababu alituumba. Nikawa na mfano wa kawaida sana pale ambapo baba una mtoto wako ambaye wewe ni chanzo cha kuwepo kwake, yani wewe ni baba yake mzazi. Alafu unaona mambo yako ya msingi anamwambia mtu mwingine ambayo kimsingi wewe ndio unahitajika kuambiwa. Lakini heshima anapewa mtu mwingine kama baba, wewe ndio unayestahili, maana hata umlee usimlee, wewe kwa asili bado unasalia kuwa baba mzazi. Sasa leo tumemwacha Mungu kama muumbaji, tunamtafuta Mungu kama Mwokozi. Kwa sababu ukimwacha Mungu kama muumbaji ukabaki na Mungu kama Mwokozi, unavunja amri ya nne ya Mungu ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Ndio maana katika amri hiyo mwishoni imeweka sifa kuu. Kwa nini tumwabudu Mungu? Tumwabudu, kwa nini tuikumbuke Sabato? Tunaikumbuka Sabato kwa sababu kwa siku sita Mungu alizifanya mbingu na nchi, na siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo tukiachana na kwa namna ambavyo watu wameachana na kumhubiri Mungu kama muumbaji, kumtangaza Mungu kama muumbaji, tukabaki na Mungu kama Mwokozi, huku tukiwa tumeshavunja amri za Mungu, bado tunakuwa ni watu wa kuhukumiwa. Tumeitwa kama Waadventista Sabato ambao wanaamini katika uumbaji, kwamba hivyo ulivyo ni kutokana na Mungu alivyokuumba. Hivyo ulivyo ni kwa sababu Mungu ameona inafaa kuwa hivyo ulivyo, ndio maana amekuokoa. Mungu amekuokoa kwa sababu alikuumba. Na swala la pili katika somo hili, kuna ahadi ambayo Mungu ametupatia katika kuzitangaza habari za hukumu, katika kuzitangaza habari za Mungu. Ameweka ahadi yake katika Mathayo 19 mstari wa 20. Ameahidi kuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Pale unapoenda kumwambia mtu kwamba Mungu ni muumbaji, kwa sababu Mungu ni muumbaji, atakuja kuhukumu kila alichokiumba. Je, upo tayari? Dunia leo watu tunamhitaji Mungu, lakini kwa sababu ya mazingira tunayokutana nayo hatutambui kama tunamhitaji Mungu. Watu wanahitaji msaada, lakini hawajui ni wapi waweze kupata msaada. Kwa sababu hiyo, kanisa kupitia idara ya vijana limeleta mkazo huu kwamba tukawaambie wanadamu ya kwamba ninyi si yatima, tunaye muumbaji, mnaye muumbaji. Yaani unaye aliye sababu ya kuwepo katika dunia hii. Na kwa sababu unaye, tunapaswa kumrudia na kumwambia, Baba, nimekosa, nimerudi kwako, ninaomba unipokee tena unifanye kuwa mwanao. Ndio maana kupitia Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunarejea kwa Mungu tena kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo kama Mwokozi. Tusipomwamini Yesu Kristo kama Mwokozi, wokovu kwetu haupatikani, kwamba haiwezekani tena kukaa au haiwezekani tena kuweza kupata uzima wa milele. Kama dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, vivyo hivyo wokovu umetufikia kupitia mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kama vijana wa Kiadventista, kama washiriki wa Kiadventista, kama wabeba ujumbe, fungu hili linatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa kama malaika huyu ambaye amezungumzwa kwamba amemuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Sina shaka katika hilo, injili ya milele tunayo. Lakini kwa sababu tuna injili ya milele, tunapaswa kuifikisha bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na mashaka. Yaani tunamhubiri Mungu tunayemfahamu, tunamhubiri Mungu tunayemwamini, tunamhubiri Mungu ambaye tuna hakika anakuja kuondoa kama ni maumivu, Anakuja kuondoa kama ni magonjwa, anakuja kuondoa kama ni vifo, anakuja kuondoa kama ni changamoto za ulimwengu huu. Tunamhubiri Mungu ambaye ametuandalia mbingu mpya na nchi mpya, pale ambapo mateso, dhiki, njaa, vifo, mauti, magonjwa hayatakuwapo tena. Kama ni hivyo, tunafanya kazi ya Mungu tukiwa na ujasiri, tunafanya kazi ya Mungu tukiwa na furaha, tunafanya kazi ya Mungu tukiwa na amani, tunafanya kazi ya Mungu pasipo kuona kwamba tunapoteza. Tunafanya kazi ya Mungu tukiamini ya kwamba tunawekeza katika makazi yale ya kudumu. Bila kusahau hili la muhimu ni vita vile vilivyopigwanwa kati ya shetani na malaika zake na Mikaeli na malaika zake. Ni vita ambayo inaendelea katika ulimwengu wa leo, pale ambapo ndani ya moyo wako una nia ya kuhubiri Injili, lakini wakati mwingine mazingira yanakukataa. Pale ambapo familia yako unapanga kabisa mpango wa Injili, lakini inafika wakati mazingira yanakuwa magumu. Hiyo ni vita ambavyo vinaendelea kwa sababu watu wanapaswa kuokolewa na shetani hayuko tayari watu kuokolewa. Nini kifanyike? Tuendelee kutambua ya kwamba changamoto hiyo ipo, na kwa sababu ipo basi tushikamane na mbingu ili kuweza kumaliza kazi hii ya leo. Jaribu kujifikiri, je, wewe ni miongoni mwa wajumbe wanaowapelekea watu wengine habari za wokovu? Wewe ni miongoni mwa wajumbe wanaowaambia watu wengine na kuwakumbusha watu wengine kwamba yupo Mungu muumbaji, yupo Mungu ambaye hivi punde atarudi tena na kuja kuhukumu ulimwengu? Kama sivyo, basi upo katika pambano. Na ni tafsiri ya wazi kwamba tumeshapigwa. Na kwa sababu tumeshapigwa, huenda leo tumekuja kukumbusha kwamba tunapaswa kurudi katika vita hii ya Yesu na malaika zake, na shetani na malaika zake. Katika vita hii tunapata ushindi kupitia Yesu Kristo. Na ushindi huu unapatikana pale ambapo tutaendelea kuwa watu wa kuomba, tutaendelea kuwa watu wa kujihusisha, maana neno la Mungu linatukumbusha kwamba tumeitwa kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Hatujaitwa kuwa watendakazi peke yetu. Tumeitwa kuwa watendakazi pamoja na Mungu, kwa kuwa kazi ni yake Mungu. Ndio maana Mungu ametoa ahadi ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Hivyo unaweza ukawa na nia njema ya kwenda kumshuhudia Mungu katika mazingira yoyote ile, iwe gerezani, iwe hospitalini, iwe katika maeneo ya amani, iwe katika maeneo ya vita. Sharti namba moja, lazima uamini, lazima utambue kwamba upo pamoja na Mungu. Kama hupo pamoja na Mungu, unapaswa kuomba ili ushikamane na mbingu, ili uwe pamoja na mbingu, ili Roho wa Mungu akae ndani yako na akuongoze kule ambapo watu wanaomhitaji Mungu wanapatikana. Kwa hiyo tumeitwa kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo ondoka uangaze pasipokuwa na mashaka. Ondoka uangaze pasipo kukata tamaa. Ondoka uangaze pasipokuwa na huzuni. Ondoka uangaze pasipokuwa na mabishano. Hatuna muda wa kupoteza sasa. Leo kubishana tena, leo kusemana tena, leo kuona kwamba hatujafanya. Ni wakati wa kila mmoja wetu katika mazingira yake, katika mitandao yake ya kijamii anayotumia. Unatumia Facebook, tumia kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Unatumia WhatsApp, tumia kama njia ya kuwafikishia watu wengine neno la matumaini. Unatumia Instagram, tumia kwa lengo la kuokoa maisha ya watu wengine. Kutangaza nini? Kutangaza hukumu na kutangaza habari ya Mungu kama muumbaji. Kutangaza sio kusema tu. Kutangaza inamaanisha sauti kuu. Kutangaza inamaanisha mtazamo wa heshima. Kutangaza inamaanisha kukiishi kile ambacho nakitangaza. Kutangaza inamaanisha kuwa na imani, kuwa na matumaini, kutangaza inamaanisha kile ambacho Stefano alikifanya. Unapigwa mawe, unatangaza. Unaumwa, unatangaza. Uko hospitali, unatangaza. Kutangaza inamaanisha kile ambacho amekifanya Daniel katika tundu la simba. Katikati ya simba wenye njaa kali, wewe umeendelea kusimama. Katikati ya simba wenye njaa kali, wewe umeendelea kumwamini Mungu. Katikati ya moto kina Meshach, Abednego na Shadrach walichokifanya katikati ya tanuru lenye moto uliowashwa mara saba, wanabaki kutangaza kwamba yupo Mungu anayepaswa kusujudiwa. Unajua swala la kusujudiwa ni swala linalohusiana na ibada.
Ndio maana shetani katika majaribu, ukisoma Mathayo sura 4, anamwambia Yesu Kristo, tazama mali na milki yote ya dunia hii nitakupatia ikiwa tu utanisujudia. Unajua majaribu haya yanamhusu Yesu na shetani hao wawili wakiwa huko walipokuwa. Yaani ingekuwa ni leo mimi ningesema situko wawili, hata hivyo hakuna anayeniona. Na sujudu tu chap napewa miliki. Lakini kwa kuwa Yesu alikuwa Mungu na alitambua, akamwambia tu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa wa kusujudiwa ni Mungu pekee. Hivyo hata sisi leo tusifanye kazi ya Mungu kwa ajili ya watu. Tusifanye maisha ya Kikristo yaonekane kwa sababu ya watu. Imani yako inategemea na mahusiano yako binafsi na Mungu. Uimara wa imani yako ni wewe na Mungu. Kukua kwako kiroho ni mahusiano yako unayojenga kupitia maombi, kupitia kusoma neno, kupitia njia yoyote unayofanya ya wewe na Mungu. Wakati mwingine unaweza kusema uko hivyo ulivyo kwa sababu ya mahusiano yako wewe na Mungu. Haleluya. Kazi ya injili unafanya haufanyi ni kwa sababu ya mahusiano yako wewe na Mungu. Kazi ya injili ninafanya sifanyi ni kwa sababu ya mahusiano yangu mimi na Mungu. Hivyo Mungu aweze kutusaidia. Na tunapewa changamoto jioni ya leo kwamba tumia akaunti zako za mitandao. Jamani, wangapi wana akaunti za Facebook hapo mlipo? Tupungiane mikono. Na kwenye mitandao kwa napunga. Na nyinyi tulioko kanisani tupunge. Wenye akaunti za Facebook. Wengine ni marafiki zangu na najua vizuri tunawanyoosha. Hivyo hivyo tukatangaza habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawaamshe watu kwenye ile mitandao. Nina marafiki si 5,000. Nikawaambia kwamba hivi punde Yesu Kristo anakuja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataniuliza anakujaje? Ndivyo neno linavyoendelea kuhubiriwa kwa njia ya maswali wakati mwingine. Twendeni tukawaambia watu katika mitandao ya kijamii kwamba wokovu unapatikana bure. Unapatikana bure. Unapatikanaje bure? Ndio mwanzo wa kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Twendeni tukawaambia watu kwamba sisi si yatima, tuna Mungu aliyetuumba na kamwe mkono wake kwetu hauwezi kupunguka, na kamwe sikio lake kwetu haliwezi kuwa zito, atatusikia wakati wowote. Lakini kando na hayo, kuwa mbunifu, tumie njia ambazo unaona zinafaa za kuwafikishia watu wengine habari za matumaini. Mungu awabariki sana pale ambapo tutaitikia wito wa masomo haya ya vijana kwa kuzingatia vipengele hivi ambavyo tunajifunza vitakavyotusaidia kufikisha habari njema ziletazo wokovu popote pale ambapo tunapatikana. Kazini kwako, hapo Yesu anataka ufanye kitu. Nyumbani kwako, katika familia yako, hapo Yesu anahitaji ufanye kitu. Mjini kwako, sokoni kwako, katika jamii inayokuzunguka, Yesu anahitaji ufanye kitu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki, kwa sababu kila ukweli tunaofahamu kwetu unahitajika tuwaambie watu wengine. Tusipofanya hivyo, inageuka kwetu kuwa hukumu. Kwa kusema hayo, Mungu akalibariki neno lake jioni ya leo. Tukutane tena kesho kwa somo lingine la kushirikiana sisi kwa sisi, la kufanya maisha kuwa bora, ya kuungamana, ya kushikamana pamoja na mbingu kwa ajili ya siku hizi za mwisho, na hatimaye tukarithi mbingu mpya na nchi mpya. Mungu awabariki sana. Basi tusimame tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena jioni ya leo. Asante kwa upendo wako na uaminifu wako. Ni katika madhaifu yetu tunayaona, unatuita kuwa watendakazi pamoja nawe. Ni katika umaskini tulio nao, unatuita kufanya kazi pamoja nawe. Ni katika utajiri tulio nao, unatuita kwenda kutangaza habari za wokovu kwa watu wengine. Ni katika udhaifu tulio nao, Bwana umeendelea kutuita. Wakati mwingine hali zetu zimepelekea tusiitikie, lakini kwa kuwa wewe unawezesha wote uliowaita, basi tupatie sikio la kusikia wito wako, ili tukawatumikia watu wengine sawasawa na mapenzi yako. Endelea kutubariki, endelea kutuongoza, endelea kutupatia sababu ya kuendelea kuishi katika dunia hii. Endelea kutufanya kuwa miongoni mwa wanaobeba kusudi la utume katika dunia hii. Endelea kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Ninaombea vijana wote ulimwenguni kote ambao wako tayari kufanya kazi yako. Ninawaombea vijana wote ulimwenguni kote ambao hawaoni sababu ya kufanya kazi yako. Kupitia ombi hili, basi ukatusaidia wote tukawa kitu kimoja na tukawe na imani moja katika wewe. Kwa